Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wetu Shekhe Ali Othman, mwakilishi wa Mufti Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mwenyekiti wa Tuzo za Kimataifa za Qur'an Tukufu, kaka yangu Shekhe Othman Kaporo, Kaimu Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid bin Alhad, Naibu Mufti wa Zanzibar, mashekhe wetu nyote mliopo, maulama, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kutujalia uhai na uzima, kwa namna ya kipekee kutujalia kuweza kukutana katika hafla hii tukufu ya uzinduzi wa mashindano ya tunzo ya 31 za kimataifa za Qur'an tukufu ambayo toka kuanzishwa kwake mwaka 1992. Kwa hakika suala hili linahitaji imani, subra na uvumilivu mkubwa na uthubutu na uchamungu wa hali ya juu kuweza kulifanikisha katika kipindi chote hichi. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwa waandaaji wa shughuli hii. Kwanza kunialika mimi niwe mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu, na najua wakati wananiletea taarifa hizi nadhani tumeliakhirisha zaidi ya mara mbili tatu, lakini wameweza kuvumilia na leo Mwenyezi Mungu ametuafikisha tumeweza kukutana hapa. Inshallah, nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulipa ujira unaostahiki. Ndugu Waislamu, katika shughuli adhimu kama hii ambayo wenzangu walionitangulia wameeleza mengi sana mazuri, sote tulioko hapa na wengine ambao hawako hapa tunajua umuhimu wa Qur'an. Na kama ilivyosema, hakika mwenye kuitamka Qur'an husema kweli, mwenye kutenda kulingana nayo atakuwa mwadilifu, na mwenye kuwaita watu kwenye Qur'an atawaongoza kwenye njia iliyonyoka. Sasa haya yote ni mambo ambayo yamefanywa nasi, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyaendeleze haya, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulipa ujira wa juu zaidi katika shughuli hii muhimu. Ndugu Waislamu, faida za kusoma Qur'an, kuisomesha na kuihifadhi ni nyingi sana, na hadithi zake pia ziko nyingi, lakini kwa mnasaba wa shughuli hii ya leo napenda kunukuu hadithi chache tu kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Aidha, kuna hadithi imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za amani ziwe juu yake, amesema Allah anao watu wake katika wanadamu. Masahaba wakamuuliza, e Mtume, Wa Allah ni akina nani hao? Akasema watu wa Qur'an ni watu wa Allah na ni wateule wake. Imepokelewa na Ahmad bin Ibn Majah. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa tunzo hii inayofanyika kila mwaka. Mara nyingi inakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwaka huu tunakaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe, tufunge kwa salama na tumalize kwa salama na tupate ujira unaostahiki. Aidha, naupongeza uongozi mzima wa jumuiya hii wakiongozwa na mwenyekiti wao Sheikh Othman Kaporo kwa moyo wao wa kujitolea katika kusimamia harakati hizi muhimu kwa mustakabali mzima wa vizazi vyetu. Ndugu Waislamu, walionitangulia wote wameeleza umuhimu wa jambo hili na kila mmoja amejaribu kupita kwa namna yake, lakini kwa namna yote tunaamini tumeelewa vizuri. Kwa namna ya kipekee napenda kuwapongeza kwa dhati vijana wetu waliotuonesha umahiri. Leo hapa hawakuletwa wale wa kusoma Qur'an, leo amesoma kiongozi wetu. Lakini miaka iliyopita niliwahi kushuhudia vijana wetu ambao walifanya kazi kubwa sana. Lakini pia wameletwa vijana ambao nimeambiwa tayari wameshahifadhi juzuu 30. Lakini pia wamefanya vizuri katika masomo yao mengine haya ya shule. Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa vijana wote. Lakini vijana ukiona wamefanya vizuri, wana wasimamizi wao na waalimu wote pamoja na wazazi kwa mashirikiano yao makubwa sana, ambayo kwa hakika ni jambo la kujivunia sisi Waislamu. Mimi binafsi nimefarijika sana na namuomba Allah mtukufu awabariki katika maisha yao yote ya dunia na akhera, na wajalie wawe miongoni mwa viongozi wema wa nchi yetu hapo baadaye. Kadhalika nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote waliofanikisha shughuli hii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hakika wamewekeza katika pahala sahihi. Natoa rai kwa wadau wengine kujitokeza kwa wingi kuchangia katika shughuli kama hizi zenye mnasaba na kukuza imani zetu na kupata ujira mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, sote tumesikia kauli mbiu ya mashindano ya kimataifa ya mwaka huu kuwa ni Qur'an na maadili. Kweli usiopingika kwamba hivi sasa jamii zetu zina changamoto kubwa ya maadili mema. Mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia mambo mbalimbali yasiyokubalika katika maadili yetu yakitangazwa na kuenezwa kupitia mitandao ya kijamii, ikizingatiwa watumizi wakubwa wa mitandao hiyo ni vijana wetu. Hivyo nachukua nafasi hii kuwaomba wazazi na walezi kuvitumia vitabu vya dini zetu ipasavyo katika kuwaelimisha na kuwaongoza vijana wetu juu ya kujipamba na maadili na tabia njema zilizoelekezwa hapa. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa jumuiya hii mbali ya kazi yake ya kuhifadhisha Qur'an, pia inatoa elimu katika ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari. Hivyo vijana wanaohitimu ndani ya shule za jumuiya hii hubobea kifani na kimaadili. Ni matarajio yangu kwamba vijana hawa watakuwa watendaji waadilifu kwa kuwa wamepata elimu inayoambatana na imani ya kumjua Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya kila siku. Ndugu washiriki, serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi zinajivunia sana kuona kuna jumuiya hii ambayo inatoa vijana wenye maadili na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Hii itapelekea kuwa na taifa bora na taifa imara ambalo limejaa uadilifu na uwajibikaji. Serikali zenu mbili zinaunga mkono jitihada zenu mnazoendelea nazo kuzichukua katika kuwafinyanga vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa la sasa na baadaye. Milango ya serikali ipo wazi, muda wowote mtakapohitaji ushauri, msaada wowote, mnakaribishwa sana. Aidha, natoa wito kwa jumuiya nyingine ambazo zina mnasaba na utoaji wa elimu kuzingatia maadili ya dini zetu pamoja na sera za nchi yetu katika mitaala ya elimu zinazotolewa ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza na kupelekea sintofahamu ndani ya nchi yetu. Kwa kumalizia hotuba yangu, kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wakumbusha wananchi wote waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kudumisha ibada kwa kuacha maasi tuliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu kikweli, kutoa sadaka, kuwahudumia mayatima, kuwalisha maskini na yote yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, kukithirisha ibada kwa sala za usiku na mchana na kujikurubisha kwa Mola, kwani Ramadhani ni mwezi wa kuchuma kheri na kujiwekea neema siku ya Kiyama. Kadhalika, nawasihi sana wafanyabiashara katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuendelea kuwa waadilifu katika biashara zao pasi na kupandisha bei za bidhaa hizo. Hii itasaidia sana kwa kila mwananchi kuweza kutimiza mahitaji yake ya msingi kwa mujibu wa kipato chake, na hatimaye wananchi wote waweze kufurahia neema na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na sikukuu ya Eid al-Fitr. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuwahusia Watanzania wenzangu tuzidi kudumisha amani, utulivu, umoja na mshikamano kati yetu ili taifa letu lizidi kubarikiwa na kubaki katika amani wakati wote. Ndugu washiriki, niendelee kukushukuruni nyote kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo nimetangulia awali. Naamini kila mmoja wetu amechangia kufanikisha shughuli hii. Kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Sheikh Saleh bin Omar, kwa sababu kila wakati wa mawasiliano yetu hakusita kukubali yale maono yangu niliyokuwa nayaona, kuona kwamba tutaweza kufanikisha shughuli hii. Lakini pia niendelee kuhakikishia kwamba serikali zetu tutaendelea kutoa ushirikiano wa kila aina kuhakikisha kwamba jumuiya zetu hizi zinaendelea kuimarika vizuri zaidi kuliko zilivyo sasa. Nasema hivi kwa sababu wakati nimekwenda kuomba ruksa kwa mkuu wangu wa kazi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, alinipa salamu na akanambia anisalimie mashehe na waandaaji wa shughuli hii kwamba anatutakia kheri katika shughuli yetu hii na yuko pamoja nasi katika kipindi chote. Nadhani nyote mnafahamu Dr. Mwinyi ni mdau mkubwa wa jambo hili. Mara nyingi amekuwa akisisitiza, na hii kazi ambayo inafanyika anaendelea kuifanya kule Zanzibar katika kipindi chote. Sikuwa na wasiwasi, hata ruhusa yangu ilikuwa rahisi sana Sheikh Kaporo wakati nilipokwenda kuomba kwa jambo hili, na kuthibitishia kwamba siku ambayo nimeomba ruhusa na ndio siku hiyo hiyo nimeruhusiwa bila ya suala hata moja. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, tuendelee kumtakia kheri katika shughuli hizi, lakini pia niendelee kukushukuruni sana na kuombeni mashehe. Najua hapa kuna mashehe wa misikiti mbalimbali. Tuendelee kuiombea nchi yetu kwa muda wote. Haya majanga ambayo yanasambazwa sambazwa haya, basi sisi kazi yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ayaondoe haya, lakini wakati huo huo Sisi kama wazazi, kama walezi, tunaendelea kuchukua juhudi ya kuhakikisha tunawasimamia vijana wetu, maana hapa ndio kuna shughuli kweli kweli. Tukiwasimamia vizuri na sisi wazazi tukitimiza wajibu wetu, naamini tutaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa matatizo haya, lakini pia tutafika malengo ambayo tumeyakusudia. Niendelee kukushukuruni sana nyote kwa namna moja ama nyingine, na nikuombeeni Mwenyezi Mungu aturejeshe salama nyumbani sote, lakini atulipe ujira unaostahiki, kiwemo kutupatia pepo yake ya daraja la juu inshallah. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitamke rasmi kwamba Tunzo ya Kimataifa ya Qur'an Tukufu Tanzania kwa mwaka 2023 nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu nchini Tanzania katika mwaka wake wa 31 zimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Jumapili tarehe 19 Machi 2023 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Takbir. Shukrani sana